E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi hapa kwenye hii video ya Gray baada ya kuamua kuokoka na kumpokea Bwana kuwa mwokozi wake, ambako watu wengi wanampongeza, lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba jamani, watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja wapo ambao wanasali, wapo ambao wanaswali, hawazuiliwi kuingia kwenye nyumba za ibada. Cha muhimu aokoke kweli. Unaona bwana, aokoke kweli na aache mambo ambayo alikuwa anayafanya. Unaona bwana. Kwa hivyo watu wanachosisitiza ni kwamba ashikilie imani ya kweli na sio tu kuonesha akabatizwa kamfuata Yesu, lakini pia ashikilie imani, aache mambo yake ambayo alikuwa anayafanya nyuma, ambayo yalikuwa hayampendezi Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba rafu huyo mkaka bwana, kumbe ni HB hivi jamani, heri karudi kwa muumba wake. Kwa sababu kwamba malaika wa mbinguni wanafurahi. Kwa sababu kwamba oh, asante Yesu, leo usiku namuweka kwenye maombi asirudi nyuma. Mashallah, hata uso wake umekaza. Allah aendelee kumuimarisha kimwili na kiimani pia. Yakasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nyie na nimefurahi sana kwa ninachokiona. Mungu akutunza Gray. Hata Anti Asu aliokoka na sasa hivi ana familia yake, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Anti Asu ndo nani huyo? Yakasa kwamba kapendeza sana ise, kweli kazaliwa upya. Mungu ni mwema. Yakasa kwamba vita ya wadudu wanao alionao ataishinda kweli. Yakasa kwamba Mungu ni mwema sana. Huyu akaja akasema kwamba Mungu amfanyie wepesi inshallah. Anasema unapojua kosa lako na ukakiri kwa Mungu umekosea, ukaomba msamaha wa dhati na ukaacha, anasema kwamba Mungu husamehe. Mimi namuombea Mungu amsaidie, mengine tumwachie Mungu mwenyewe inshallah. Yakasema pia kwamba Mungu anasamehe na hakika kila mmoja atamjua Mungu kwa wakati wake. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mbona kakonda jamani, Mungu amkumbuke jamani. Yakasema kwamba maskini anasema kwamba natamani iwe kweli. Yakasema pia kwamba mimi anioe basi niko tayari. Anajiita Mariam Juma. Anasema kwamba yupo tayari aolewe na Gray. Yupo tayari. Of course jamaa yuko safi tu, hamna shida yoyote. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Gray kuna yakasema pia kwamba naomba awe mchumba wangu nimewahi. Huyu akaja akasema pia kwamba niue kabisa. Huyu akasema pia kwamba haya bwana. Kwa sababu kwamba mwana kabisa kumbe. Kwa sababu kwamba Mungu amuongoze. Kwa sababu kwamba sasa itakuwaje? Anasema when nature calls. Yakasema kwamba Mungu wetu ni mwaminifu sana. Barikiwa sana Gray. Wakorinto 5 mstari wa 17 na kuendelea unasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mungu ni mwema sana. Kwa sababu kwamba kwa nini unaangalia afya ya mwenzio? Unataka kusemaje? Kapendeza, anasema lakini kapungua, japo kapungua kwa maradhi. Anasema kwamba atulie sasa kiumeni. Kwa sababu kwamba du maskini, it seems alikuwa anaumwa sana. Hongera sana Gray, umechagua fungu jema, Mungu akutangulie. Yakasema kwamba huyu akaja akasema du, kama ni hivyo basi kazi ipo. Yakasema pia kwamba yani huyu dada bwana anazidi kuwa hot. Kwa sababu kwamba ndio huyu ndo mwenyewe hadi familia inamkubali sana. So huyu hapa anasema kwamba huyu AALIYAH sio tu Diamond Platnumz ndo anayemkubali sana, bali hata familia inamkubali sana. Sio kama ambavyo wanamkubali Zuchu. Kwa sababu kwamba kabisa familia yote inampenda sana AALIYAH. King'ang'a ako hapo kung'ang'ania, lakini hapendwi kabisa. Anajipendekeza sana, anajipendekeza tu kwa Simba. Naona bwana. So mtu anasema hivyo.
Kwamba bwana familia inamuelewa AALIYAH, lakini Zuchu wanamuita king'ang'a. Eti Zuchu uko pale kung'ang'ania, hapendwi kabisa, anajipendekeza kwa Simba. Huyu akaja akasema nakuambia. Huyu akasema pia kwamba tena sio Zari, kwamba tena sio Zari, leo upo kwa AALIYAH, Zuchu atakutoa roho. Anasema kwamba mbona kama AALIYAH anapendwa, mbona anafichwa fichwa kama bangi? So inavyoonekana huyu ambaye anampamba AALIYAH na kudai kwamba familia inamkubali, Diamond anampenda kuliko Zuchu. Zuchu tu ni kwa sababu anaingiza pesa. Huyu hapa anasema kwamba huyu jamaa au huyu mwanamke waga ni timu zazi Boss Ready. Sasa anamshangaa leo kumuona yupo kwa AALIYAH. So anasema Zuchu atakutoa roho wewe. Kama AALIYAH anapendwa, mbona anafichwa fichwa kama bangi? Yakasema kwamba tukupe tupole kwa kuwa mrembo. Mashallah, akia nani AALIYAH, Diamond akikuacha na kuoa mimi. Yakaja akasema kwamba muhibi. Yakasema kwamba she is hot. Yakasema pia kwamba this girl Nasibu safari hii hawara zake wote chapa ya bapa. Hivi lakini nimemuelewa huyu jamani anachokimaanisha hiyo chapa ya bapa, yani maana yake ni kwamba hawana mashape, hawana makalio makubwa. Anasema eti Diamond safari hii mademu wake wote anawaita mahawala wake wote ni chapa ya bapa. Huyu akaja akasema kwamba nice dress, umenunulia wapi hii dress AALIYAH? Kwa sababu kwamba mimi siwezi Nasibu kichwa, picha nzuri sana AALIYAH, lakini kwa sababu kwamba beautiful ni nye. Akasema kwamba sasa dada uongeze kalio basi, mimi nabakia na hii video. Kwa sababu kwamba dada AALIYAH wewe ni wa moto sana. Yakasema pia kwamba AALIYAH wewe ni mzuri sana, yani mtoto wa kuwekwa ndani kabisa. Sijui Diamond anafeli wapi.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.